Bingwa, bingwa.
NBC mmeona?
Bingwa. Bingwa.
Nyie msoa mnaishije nyinyi?
Bingwa. Hivyo hivyo. Si ndo maisha?
Yes, tulowazi tutapata shida kidogo.
Ah, leo bingwa.
Bwana NBC, ngoja nikwambie.
Naam.
Sehemu yoyote unapoenda, hoteli yoyote unapoenda, waambie mimi nataka kulala hoteli ya nyota 5.
Naam.
Hebu hesabu hizi nyota hizi.
Ziko tano.
1, 2, 3, 4, 5.
3, 4, 5. Ndio Yanga tuko mbele NBC tumechukua mara 5 mfululizo. Tangu kombe la NBC linaanza hajai kuchukua kiumbe yoyote ni Young Africans.
Mara 5 mfululizo.
Kwani ile helikopta ilienda hivi ilirudi?
Oh. Wanamaliza mafuta tu, inaenda kufanya nini sasa kule?
Ilienda hivi.
Ilitua hapo kwenye jumba letu.
Miaka 5 mingi abadilishe miaka jela.
Hata kila chips tu sahani 5 hawawezi. Ujue nikwambie kitu. Mhasibu wa hii helikopta au wa bodi ya ligi alisema tuchukue helikopta na izunguke, kaitia hasara kampuni. Wewe unajua kabisa kombe hili linakwenda Yanga. Hii imerudi World Cup, nimeona mimi imerudi, sika juu kule VIP.
Haijarudi. Haijarudi bwana.
Nimeona imerudi.
Imeenda KMC.
Kufanya nini?
Sikimepeleka kombe kule wakalione.
Kikombe cha chai. Bwana, respect kwa huyu jamaa. Respect. Tangu anzisha tuna bahati naye. Bwana NBC, nipeni ubalozi. Mimi hapa official mume wanipe balozi kwa sababu tunahangaika unajua na NBC tunawavaa unajua.
Ndio.
Sasa mimi nikipewa ubalozi mimi na Yesu unapata hela, na Yesu unapata hela.
Ndio.
Wewe hapo nakwambia nikiwa balozi wa NBC wewe upate hela.
Ah, sipati hela.
Mimi nitakupa hela, nitakupa hela.
Unanikataa wewe. Wewe unanikataa.
NBC washaniona, watanipa, wasiponipa mimi naenda ofisini kwao naenda kulia.
Ndio. Kwa hiyo nataka kusema unaubia na NBC au kama kwa ubingwa?
NBC fahari yetu
Mnaubia na NBC mpaka mmechukua ubingwa misimu yote.
Yani hatochukua timu yoyote mpaka NBC labda ife, na NBC ikifa labda kiama.
Habari nazozisikia mpaka Mama Samia amalize muhula wake ndio nyewe mnaacha kuchukua vikombe.
Official Mume, tuanzie jumba la maajabu na ubingwa, jumba la maajabu na ushindi.
Na raha mimi hivyo. Nauliza kitu kimoja.
Ndio.
Wewe Muislamu? Wewe Muislamu? Hamna Muislamu wewe?
Ah, mimi sio Muislamu, mimi sio Muislamu.
Nitamuuliza Sheikh, wao wake 9 inaruhusiwa?
Kwa nini?
Nataka nioe mke wa kwanza, mke wa pili, mpaka wake 9.
Mke wa kwanza unaye.
Mke wa kwanza sinaye. Basi nitaoa.
Wa pili pia unaye.
Sijaoa bado. Ananipa mke wa pili.
Lakini si unaye.
Kwa nini 9? Kwa nini 9 wake 9?
Si tunachukua kombe mara 9 mfululizo?
Ah.
Mara 9 mara 5.
Mara 5 wewe vipi?
Bado 4.
Bado Manara alikwambia 10. Sasa mimi nakwambia 9. Oh, nani? Bwana nikwambie ni kitu kimoja. Hii Yanga leo unavyoiona hii. Hii Yanga ni ya kuifananisha yenyewe kwa wenyewe. Usifananishe Yanga na timu yoyote Tanzania.
Wanasema wewe Simba.
Ah, usifananishe Yanga na nani? Na timu yoyote. Ali, nakuheshimu kakaangu, njoo, njoo, blaza njoo, blaza. Blaza njoo, blaza, blaza njoo. Blaza, blaza Pacome kaenda na ndege, blaza njoo. Nikusamee. Ali Kamwe. Sasa mimi atakuvuta kwa Ali Kamwe na shindo. Ali Kamwe.
Unashindwa vipi?
Ali.
Mwambie kwa heshima yake aje hapa.
Kwa heshima yako Ali.
Kidogo tu kwa heshima yake.
Basi nigee hiyo laki yangu sasa hivi hapa. Namba yake nayo. Nimechukua. Tutaongea baadaye. Ah! Nipe laki yangu baadaye. Usiniletee sasa hivi watu wataniomba.
Kwa nini watu wakuombe?
Ananiletea baadaye.
Baadaye anakutumia.
NBC nyinyi mtapata hela za NBC, sio za Ali Kamwe bwana. Ali Kamwe hii laki yangu ya kujioshea oshea kununua jeans kesho.
Za kwako wewe. Yaani kwa Ali Kamwe ni wewe sio sisi.
Mimi NBC ndo tunakula wote. Huyu mbona sura yake anaweka kuwa ngumu huyu?
Simba wewe.
Ali.
Ali anafanyaje?
Simba wewe.
Njoo anakujia.
Kashaniambia kwamba baadaye nimpigie simu.
Kwa hiyo mimi nakuta shilingi ngapi?
Lakini wewe NBC au sio? Usikwambia NBC utakula hela.
Uko pale Majaliwa.
NBC sio majaliwa, NBC wananipa hela mimi. Milioni 50 70 wallahi nakwambia mimi napewa hela na NBC. Tuseme unasemaje?
Official Mume wanadai kwamba sikilize basi kwanza huku. Wanadai kwamba amuendi klabu bingwa kwa sababu mna madeni.
Yes.
Hiyo ndo ambayo wanakuja nayo sasa hivi kwamba amuendi.
Shingapi?
Sisi zile BB zile za wale wana wanaodai.
Yaani Yanga ina hela, umeona huyo Ali Kamwe, usimdharau huyo Ali Kamwe. Yaani Ali Kamwe peke yake huyo hapa ninavyokupa taarifa anaweza kuwachukua wachezaji wa Yanga wale nusu wachezaji wa Yanga kanalipa mshahara kwa mwezi. Usimdharau.
Acha bana.
Ali Kamwe ana kampuni karibia 300 zote zinamdhamini yeye. Nakupa siri, Ali Kamwe ana hela yani anakaribia trilioni.
Serious.
Yule bilioni kashafika anakaribia trilioni. Mimi nakwambia, haya hapo hujamgusa Ngai.
Sasa kama alikamwe
Aha.
Haya.
tajiri ana shilingi ngapi?
JSM mbali mbali mbali.
Hujamgusa haijasema acha hujamgusa Ngai. Haya. Hapo hujagusa watu wa Yanga wale wengine wengine hapo.
Mimi bwana hujaniambia siku ya leo una furaha kiasi gani? Maana mara ya mwisho ulishinda na Azam ulikuwa na furaha sio ya kitoto.
Leo na furaha kiasi gani kuachana na ile Azam, kwa sababu ni kwa mara ya kwanza timu ya kwanza kuchukua ubingwa mara 5 mfululizo, rekodi ambayo haijawahi kuwekwa na timu yoyote hapa Afrika Mashariki.
We mama mpya hiyo.
Yanga mmechukua ubingwa mara 5 mfululizo.
We
Na Simba walikuwa wana matumaini ya wao kuchukua ubingwa siku ya leo. Na wewe ni moja wa watu
Helikopta haijarudi, mimi nakwambia.
unaizungumziaje game ya leo na furaha yako?
sasa Simba nimepita kule KMC nimekuta wanatengeneza mabango.
Naam. Ndio.
Sasa nawauliza Simba kwa sababu NBC wametengeneza hizi t-shirt na za Simba, si ndio? Ila wamesemaje NBC nilipokutana na bosi wao amesema kwamba jezi za Simba hazijabandikwa zigzag kama hizi, yani kuwa original kama hivi.
Ndio. Kama hivi.
Si unaona original hizi kama hivi.
Ndio inaonekana.
Unajua hivi sio karatasi, hivi vidude vimeshonesha.
Imeshoneshewa kabisa yani. Kwa hiyo Simba imewekwaje?
Sasa Simba wamebandika kama zile jezi zao sasa.
Kama sticker.
Vimebandikwa hivi sticker kwamba Simba bingwa za uongo.
Bora liende.
Simba za uongo ya bora liende. Lakini wenyewe ndio sisi.
Ndio.
Pa original pa kidude kimikaa kitoki. Huku pa akitoki. Hapa Yanga bingwa.
Lakini hapa mbona mmewekewa sticker? Kwa nini nayo isingeshoneshwa?
Stika hizo stika.
Hii nini?
Lakini nao wana akili kama yani kama sisi tungekosa bingwa hapa isingeandikwa Yanga, ingeandikwa Yanga Afrika. Isingeandikwa bingwa. Wana akili.
Bwana, namba 10 wa zamani wa Young Africans Stephane Aziz Ki leo alikuwa jukwaani.
Ameingia. Na nimemwona Aziz Ki, na inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu si wakati sahihi wa kusema kwamba Aziz Ki yupo Yanga ama hayupo Yanga, lakini kwamba ni wakati sahihi kwa sababu kwamba Master Pacome Zouzoua ameumia vibaya sana, na inawezekana kwamba akamaliza hata nusu msimu ama msimu mzima, kwa sababu alivyoumia.
Naam. Ndio. Ndio.
Sisi na Yanga sasa hivi sio Yanga zamani, Yanga Donald Ngoma, kwamba mchezaji anaumia anakaa analazimishwa, anafungwa mabandeji.
Yeah. Analazimisha kucheza.
Hapana, Yanga sasa hivi kwamba ukiumia unatibiwa mpaka upone, au sio?
Ndio. Ndio.
Na kama nakuonesha hilo, mwangalie ya Ukwasi alishapona akaambiwa asubiri.
Ndio.
Nakwambia hilo, mwangalie Mzize, Mzize iko fiti 100%, lakini kaambiwa subiri mpaka msimu uishe, kwa sababu hapa Tanzania hakuna mabeki wa kuwazuia wachezaji wetu, na ndio timu ambayo pekee yenye magoli mengi kuliko timu yoyote Tanzania hii, Young Africans, na ndio timu pekee yenye magoli machache ya kufungwa ni Young Africans.
Uishe. Ndio. Ndio.
Sasa wakaambiwa mtu pumzika, hakuna shida ya kuhangaika, lakini Mwenyezi Mungu atamjalia Pacome atapona. Ni mpira ni vita, tukisemaga mpira vita, mujue kwamba mpira ni vita kweli. Na Ali Shabani Kamwe huwa akifungwa katika Instagram yake anaandika alhamdulillah, na tukishinda tunaandika alhamdulillah. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu kwamba wachezaji wametoka salama.
Ndio.
Wachezaji nao kutoka salama ni kitu cha kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo unaona kama hivi mtu amepata majeraha makubwa, umeona, lakini kila kitu kina Mungu na mipango yake, kwamba Mungu mbona ametupa vitu vyote, ametupa vitu vingi.
Ndio.
Kwa hiyo tunamshukuru Mungu pia tulioyapata, na tunamuomba Mwenyezi Mungu Pacome apone vizuri, arudi katika karia yake, maana ndo kazi yake.
Yeah. Ndio.
Watu wanaumia maofisini, wanadondokewa na matofali wakiwa katika kujenga nyumba, watu wanaumia wakiwa katika vita, wanakufa, na mpirani kuumia kwake ni vile.
Ndio. Ndio.
Na kuna watu wengine wanaumia katika mapenzi, wanaumizwa. Yaani kila sehemu ambayo utakayogusa, hata ukiswali siku msikitini mtapigana fimbo. Yaani ipo hiyo sehemu yoyote watu kupigana ipo, na kufanya kitu cha ajali kipo, lakini Mwenyezi Mungu yeye ndio muweza.
Ndio. Ndio.
Tukisema sana tutakufuru.
Msimamizi wa kila kitu.
Kwa hiyo Mwenyezi Mungu tunamuomba amponeshe Pacome wetu, aendelee na maisha yake mengine.
Ndio. Mara ya mwisho kukutana na wewe ulizungumzia Simba vizuri kabisa na mechi zake ambazo amebakisha ikiwemo na ambao amecheza leo na KMC.
Yes. Ndio.
Moja ya matokeo ambayo ulisema KMC atapigwa 7 na Simba. Sasa mimi niko na swali kwako, vipi mpinzani wako Simba Sports Club kupata goli moja tena la penalti kwa KMC ni kuonesha kwamba ubora wake umepungua, umekwisha kwenye michuano ya NBC?
Yes. Unajua Simba Simba unavyomwona amepata goli moja ndo vile alivyo.
Ndio.
Simba ndo vile alivyo unavyomjua wewe, ndo yule Simba.
Mimi namtetea.
Simba kama hajaloga, Simba kama hajafanya mazongzongi ndo anakuwa vile.
Ndio.
Mazongzongi yoyote Simba kama hajayafanya ndo Simba anakuwa vile. Umemwona leo Kaswago kupata goli moja kwa wale watoto, ndio anakuwaga vile.
Ndio.
Alimfunga Singida juzi 2 uongo.
Kweli.
Singida leo kafungwa ngapi? 4 uongo.
4.
Sasa Simba Fountain Gate kamfunga Singida 4.
4.
Simba kamfunga 2. Simba alikuwa anasema kwamba yeye anajua mpira. Kwamba cha kukwambia tu kwamba Simba na Fountain Gate wako juu.
Kabisa.
Haki ya mama nakwambia. Na ndo maana ufungaji wao Simba ndio hivi hivi Simba walivyo. Sisi walitufunga goli 2, lakini tuliporudi tulipoingia kwenye nyumba ya maajabu tulipotoka sisi tumesawazisha.
Imeumana. Ndio.
Simba hana mpira, na kama anacheza mpira wake huu kama walivyo leo, Simba angeshashuka daraja.
Ndio.
Sisi tulishamuokoaga miaka mingi, miaka 79 huko Simba alikuwa anashuka daraja. Sisi tumeacha ubingwa kwa ajili yake, tumembeba.
Lile jina la Simba unajua limetokana kwa sababu gani?
Tupe story sasa leo.
Sababu mbona kama ana majonzi.
Simba huyo mimi si nimekwambia
Ah, Simba haya. Simba alikuwa anajiita Queens. Simba alikuwa anajiita Sunderland.
Ndio. Ndio.
Simba alikuwa anajiita Malkia. Queens, Simba shaitwa Simba Queens. Simba ni Queens, jina lao la kwanza ni Queens. Walikuwa wanaiga Ulaya. Wakajiita Sunderland.
Sana ndio Uingereza wakalaiga.
Sasa nikwambie kitu, jina lilobadilisha kuwa Simba ni Karume.
Naam.
Marehemu Karume. Huyu mama Karume unayemuona wewe, mumewe ndio alisema hii Simba msite majina ya Ulaya Sunderland, iteni Simba.
Ndio. Ndio.
Karume alikuwa na sauti nene hivi. Anamwambia Simba iteni Simba, msijiite mambo ya Ulaya Ulaya.
Ndio.
Sisi tukajiita watoto wa Afrika. Akasema hapa sawa, yenyewe watoto wa Afrika kweli. Sisi Yanga. Nyinyi watoto wa Afrika. Sisi lakini Karume, marehemu Karume ndio walioita Simba kuwa neno Simba. Lakini wenyewe wanajiita mara Queens, mara sio wanajiita sio watoto wa Sunderland, mara sio majina kibao ya ovyo ovyo.
Ndio.
Na wamevaa jezi hatumalizi. Na wamevaa jezi nyekundu kwa sababu gani? Aliyakuwa hajamwaga damu. Simba, wewe nikikuuliza Simba amevaa jezi nyekundu aliyakuwa hajamwaga damu.
Ndio.
Kwa nini kavaa jezi nyekundu? Huna jibu. Kwa nini unavaa jezi nyekundu za kumwaga mwaga damu?
Kwa nini mnavaa jezi ya njano?
Madini ya Tanzania na rangi ya njano na uoto wa asili, tunavaa jezi za kijani kwa sababu ya uoto wa asili, na tunavaga jezi nyeusi ni kwa sababu sisi ni weusi, na tunavaga jezi nyingine nini?
Ndio.
Blue kwa sababu ya bahari yetu. Sisi Yanga tushaikendaga nje ya nchi tukavaa jezi za Tanzania, na timu ya Tanzania ishaikendaga jezi nje ikavaa jezi za Yanga. Kupa hiyo baba. Miaka mingi iliyopita.
Mpya hiyo.
Hujui wewe mtoto mdogo wa 2000.
Sasa msimu
Wewe omba namba tu huko.
ujao mnahitajika kusajili wachezaji wapya na kuna striker pale Singida.
Wewe lete mic cha pesa. Mbona mnyonge wewe, mbona mnyonge? Wewe unanichombeza hapa mimi, wanawake wakija unaniambia waite.
Simba huyo.
Alafu mke wangu mimi akiona huko.
La nini hata.
Wewe vipi?
Msimu ujao na imani pia usajili pia unahitajika pale Young Africans.
Yes, of course.
Na kuna baadhi ya vijana wameweza kuonesha performance yao. Top scorer kutoka Singida Black Stars ameonesha quality yake leo. Vipi anaweza akaja Jangwani?
Yule mwanetu yule anakuja Elsi baba.
Kabisa.
Sasa hivi ligi unaisimamia mwenyewe. Tunakuomba yule mtoto wa Singida Amosi anaitwa nani?
Anaitwa Mosi.
Mosi. Tunakuomba tuletee Mosi. Elsi tunakuomba tuletee Mosi. Cha kwanza. Cha pili Elsi tunakuomba usimwache Depu. Depu asiachwe Yanga. Cha tatu tunakwambia usimwache Dube. Cha nne tunakwambia wale waliokuwepo Yanga wengi tu waache pale, wasiende kuchezea timu zingine, wabaki pale pale Yanga. Kwa sababu Depu hakuna forward Tanzania hii kama Depu, na hakuna forward kama unavyomuona mjomba wetu Dube.
Kabisa.
Kwanza msimu unaokuja Mzinzi anapona uongo, anacheza.
Kabisa.
Jobu anapona uongo, akitushushia na Aziz Ki tunakosa gani?
Anapona. Kabisa.
Tunamwomba Depu asiachwe. Tunamwomba Depu chonde chonde baba, usimwache Depu. Chonde chonde. Elsi hao wanasema Depu hafai au Dube hafai, sio sisi, au ni wapinzani wanataka tu utuvuruge vuruge. Depu aachi, Dube aachi, Yasinki aachi, Shwaboy aachi, au yupo Kibwana Shomari cheza sasa hivyo. Kwa mfano Tanzania hii kuna mtu gani anayekosa?